Bwana, mashabiki wameamua kumshambulia msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni baada ya Harmonize kuweza kumu-unfollow aliyekuwa bosi wake wa zamani. Hapa anamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa siku ya jana msanii Harmonize aliamua kabisa kuweza kumu-unfollow aliyekuwa bosi wake wa zamani. Hapa anamzungumzia mtu mzima Diamond. Tunafahamu kwamba Harmonize kuanzia atoke katika record label ya Wasafi kumekuwa kuna ule upinzani fulani, yani WCB amekuwa akimshia maneno na yeye pia amekuwa wakirushana kama vile maneno. Sasa Harmonize kipindi anatoka pale WCB Wasafi, mtu wa kwanza kuweza kumu-unfollow alikuwa ni mtu mzima Rayvanny, lakini pia mtu mzima pia Rayvanny na yeye pia aliamua kabisa kumu-unfollow Harmonize. Sasa au bosi wake alimtoa kimziki na kuamua kabisa kumu-unfollow katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa mashabiki wakawa hawajapendezwa na hichi kitu, kwa nini Harmonize amu-unfollow bosi wake wa zamani wakati msanii Diamond ndo aliyemtoa kimziki. Sasa nikipita na baadhi ya comment za watu ambazo waliweza kucomment katika posti hii kwa Harmonize, nikianza na yule anasema kwamba ni sawa, amechoka kuona mapinduzi ya Next Level. Mwingine anasema kwamba mbona ni fresh tu, kila mtu na life lake. Kuna mwingine anasema kwamba amechelewa sana na kama Diamond kama atabaki kumfollow Harmonize itakuwa ni pigo kubwa kwake Harmonize. Kuna mwingine anasema kwamba mimi naona Diamond akausha ajifanye kama vile hajaona, nadhani hili ndio litakuwa la busara zaidi. Kuna mwingine anasema kwamba kachelewa sana. Mwingine anasema kwamba da, haifai kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba mtoto wa Harmonize ana respect sana. Sasa nimeamini kwamba Harmonize sio teacher ila ni student, na tena ana roho mbaya kama Judas. Mwingine anasema kwamba afute na tatu ya Simba alafu apeleke ubonge wake huko. Kuna mwingine anasema kwamba tunataka afute na hadi ile tatu ya Simba, ala hatutaki ushamba kama wa WCB. Kuna mwingine anasema kwamba sira za albamu kubuma, atateseka sana huyo Harmonize. Kuna mwingine anasema kwamba safi tu Konde Boy jeshi teacher. Kuna mwingine anasema kwamba Mungu ataleta heri inshallah. Kuna mwingine anasema kwamba yuataka kupiga debe albamu yake. Kuna mwingine anasema kwamba kiki hizo zinaanza kama kawaida yake. Kuna mwingine anasema kwamba albamu yenyewe imebuma, kiki zote hizi kwa ajili ya kuboost albamu yake. Kuna mwingine anasema kwamba Harmonize apata muhaho ahaha. Kuna mwingine anasema atamu unfollow H Baba. Kuna mwingine anasema kwamba da, yani nyimbo moja ya Mbosso imembumisha albamu nzima ya Harmonize, kabaki na hasira tu Makonde, ila kozi vizuri WCB mlichofanya ni ukorofi huo. Na mwingine anasema kwamba Harmonize ameona ana mzigo mzito hivyo kumtumia Simba ili kuboost albamu yake. Yani mashabiki wengi wameonyesha kama vile kusema kwamba Harmonize kaamua kumwona unfollow msanii Diamond ili kuweza kuboost albamu yake. Kwa mwingine anasema kwamba mimi ni shabiki wa Harmonize ila kwa hilo sijalikubali. Kuna mwingine anasema kwamba Harmonize good. Kuna mwingine anasema kwamba sema kimeumana. Kuna mwingine anasema kwamba amefanya vizuri sana teacher. Kuna mwingine anasema kwamba kiki za kuboost viewers za albamu yake. Kuna mwingine anasema kwamba Rayvanny anaenda kuachia wimbo siku ya kesho akiwa na msanii mkubwa Maluma, mtu mwenye followers zaidi ya milioni 50 Instagram. Kuna mwingine anasema kwamba huu shamba Harmonize anaishusha heshima. Kuna mwingine anasema kwamba hapo ndo anazidi kupoteza. Kuna mwingine anasema kwamba ameona kiki zote zimegonga akaamua kutumia kiki ya msanii Diamond. Kuna mwingine anasema kwamba sina cha kusema ila kila mtu ana uamuzi wake. Kuna mwingine anasema kwamba Makonde bana kakasirika, yani sasa baada ya albamu kubuma kaamua kutumia kiki ya Simba. Kuna mwingine anasema kwamba muziki wa bongo mgumu sana. Kuna mwingine anasema kwamba hiyo inawashtua, kwani sasa Harmonize ni nani sasa kwa Simba? Kuna mwingine anasema kwamba sasa mbona alikuwa amekaa kimya. Kuna mwingine anasema kwamba Konde ameshaishiwa ndo maana ameanza visa wakati wenzake ndo anaanza kuwika, yeye ndo anashuka. Kuna mwingine anasema kwamba sawa tu. Kuna mwingine anasema kwamba bosi hanuniwi, kingine hampunguzi chochote kile, balaa liko pale pale. Mwingine anasema kwamba tatizo la Harmonize anateseka sana kuona Diamond anazidi kupanda chati, yeye afanye maisha yake, asitaki kushindana na baba yake, maana Diamond sio level yake kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba ila Harmonize anapitia hali ngumu sana, na hii yote ni namna ya Rayvanny anavyomburuza sana, ameona afanye kiki, kumbe anazidi kuwa mpumbavu, afute tatu ya jina la Diamond. Mwingine anasema kwamba teacher mwanafunzi akipigwa fimbo na ticha wake. Kuna mwingine anasema kwamba chura anaruka mara tatu, angalieni asije aruka kwenye maji ya moto. Kuna mwingine anasema kwamba litafuta kiki hilo limeshaona albamu yake imebuma. Kuna mwingine anasema kwamba amwanifollow tu, kwani atapungukiwa nini Diamond? Mtu ana followers zaidi ya milioni 13. Kuna mwingine anasema kwamba kiki za kuipeleka albamu yake alikuwa wapi siku zote, na kama mwanaume kweli afute tattoo ya msanii Diamond mkononi kwake. Mwingine anasema kwamba msimlaumu, tatizo kabila lake ndo mbaya, wanakula hadi binadamu wenzao. Kuna mwingine anasema kwamba anataka kuboost viewers kwenye albamu yake. Kuna mwingine anasema kwamba Harmonize ameshaogopa vita, utafiti tu. Harmonize anasema kwamba da, kazingua sana. Kuna mwingine anasema kwamba nyimbo ya Rayvanny na Maluma imemchanganya, anajua itakuwa kiki kuondoa wimbo wa Zuchu na Mbosso huku Vanny Boy. Kuna mwingine anasema kwamba safi huko vizuri Makonde. Kuna mwingine anasema kwamba Mfadhili mbuzi amdalamu ndiye mmoja anasema kwamba Hamo Kinyesi anateseka sana huku Rayvanny anamzidi kila kitu. Na mwingine anasema kwamba Hamo Mavi kwenda huko. Mwingine anasema kwamba inabidi afadhili hivyo afanye hivyo ili kuboost albamu yake. Mwingine anasema kwamba siku zote shukrani ya punda ni mateke. Harmonize wanamshauri wanampoteza kwa wahenga walisema mga mkono. Mwingine anasema kwamba da maskini anahangaika Mr Mifupa mpaka huruma, anajipiga yeye analia yeye mwenyewe. Mwingine anasema kwamba maamuzi mazuri akwende kabisa, Simba atazidi kuwa juu mara yote. Mwingine anasema kwamba mikabila mingine haina faida kabisa, piga kazi Simba, roho yako imenyooka. Mwingine anasema kwamba Harmonize hajitambui kabisa, kula panya ndio amefeli na hapo haha albamu ishabuma hatujui kumbe WCB. Mwingine anasema kwamba kashazidiwa maji yamemjaa, anaogopa kuona maendeleo ya zaidi ya Simba. Mwingine anasema kwamba Harmonize amepata muhaho. Mwingine anasema kwamba atafanya kila kitu ili albamu isonge mbele, lakini hafui mfunuo wa Simba. Acha. Mwingine anasema kwamba mimi nimejifunza kitu kwa kubwa kati ya Diamond na Harmonize. Mwingine anasema kwamba Hamo Kinyesi anaanza kuona. Mwingine anasema kwamba huyo mwisho atarudi kuomba kazi WCB ili ukweli albamu imetuma. Mwingine anasema kwamba Harmonize bado mtoto kwa Diamond, hivyo basi hakuna baba anayemkataa mtoto wake. Nina imani mimi Diamond ni baba wa Harmonize. Mwingine anasema kwamba Simba. Mwingine anasema kwamba wivu umechoka na kushindwa na Diamond. Kuna mwingine anasema kwamba linatafuta kiki hilo. Kuna mwingine anasema kwamba huyo Harmonize kazidiwa hadi na Zuchu. Kuna mwingine anasema kwamba Simba huwa ni mtu mwenye amekaa kimya sana, anatulia, anakumbuka. Kuna mwingine anasema kwamba mimi najua anataka kupromote albamu yake tu. Kuna mwingine anasema kwamba mwisho wa Harmonize ni panya tu. Kuna mwingine anasema kwamba jeshi. Kuna mwingine anasema kwamba anaboost albamu yake. Kuna mwingine anasema kwamba za ndani kabisa inadaiwa Simba amemtumia cover ya albamu dogo kaona bango kuu. Na kuna mwingine anasema kwamba inamaanisha Diamond mwenyewe anamkubali Harmonize sana. Kuna mwingine anasema kwamba nimesoma comment lakini nyingi mnaongea upuuzi, Harmonize kama Konde yupo sawa na kile anachokifanya. Kuna mwingine anasema kwamba Konde Boy mjeshi kabisa, umefanya poa sana. Kuna mwingine anasema kwamba nyuma ya pazia wamfanyie. Sasa baadhi ya comment za watu wengi sana wameweza kuweza kumponda Harmonize, wengine kumpongeza kwa alichokifanya, lakini watu wengi wanasema kwamba Harmonize kaamua kutumia kiki ya kumunfollow msanii Diamond ili kuweza kuboost albamu yake ya High School ambayo ameachia siku zo nyingi ili iweze kupanda juu. Hasa mashabiki wengi wameweza kuweza kumkosoa Harmonize na wengine wakitumia kauli chafu kumtupia Harmonize kwa sababu ya kwa nini amunfollow Diamond Platnumz. Na kuna wengine wanasema kwamba Harmonize anatumia kiki hii ili kuweza kuboost albamu yake ya High School kwa sababu haijavuma sana. Sasa kila mtu amekuwa akiongea kwake, lakini yote kwa yote Harmonize ndio kashaamua kumwa unfollow alikuwa CEO wake wa zamani, hapa mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa bwana, hii ni Msafi Media, mimi naitwa Isa Waziri Mkwizu, na pale Instagram tunatumia kama Msafi Media. Unaweza kwenda pale Instagram ukatufollow pale Instagram ili kuzidi kupata update mbalimbali. Bwana, mic ilikuwa mimi Isa Waziri Mkwizu, lakini nyuma ya edit alikamata mtu mzima D Mtata D Monster. Bwana, hii ni Msafi Media, asante.